Mtoto nampiga, akiondoka nyumbani nikimwita nampiga.
Ndo anasema sisi tumelelewa hivi hivi, tupige bakora tu.
Haamini kwa sababu yeye alikuwa anahisi udhalilishaji ni kubaka tu.
Ni baba mwenye familia ya mtoto mmoja, ambapo mwanangu ni mtoto wa kiume. Kwa kweli nilipokuwa jinsi nilivyokuwa namlea kutokana na malezi nilipokuwa nalelewa mimi kutoka kwa wazazi wangu. Mimi wazazi wangu walikuwa wananilea kutokana na familia kupiga, kunini ile yote ndiko ndo napata malezi kama sasa. Mimi mwanangu nikahisi nimlee malezi yale yale ndihisi.
Nikifanya kitu chochote kama naenda zangu kucheza mpira, kama narudi zangu jioni ananipiga, kama sijaaga ananipiga.
Mtoto akifanya jambo kidogo mara bakora. Akifanya tatizo huku kakosea hichi mara bakora.
Kwanza alikuwa anatumia kichapo kikubwa sana kwa mtoto wake, ambapo yule mtoto alikuwa hastahiki kusema kweli, kwa sababu mtoto ni mdogo, kwa sababu umri wake haukizi, lakini alikuwa akipata kichapo kiasi cha kuwa ni mtu mzima.
Hapo kabla alikuwa ndo anasema sisi tumelelewa hivi hivi, tupige bakora tu. Namwambia hata kama, lakini ndo uangalie hiyo bakora time nyingine pia inakuwa inaumiza. Lakini time nyingine alikuwa akichapa sana, chapa. Time nyingine hata kama unaenda kuombea wewe basi unakupata wewe ule mkwaju.
Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia, unajua swala lililokuwepo sasa hivi, kuna malezi ambayo sasa hivi yatamfanya mtoto wako awe ni mwelewa, awe anakufahamu, na wewe utapata busara ya malezi. Kwa hiyo nakuomba na wewe ujiunge.
Kuna malezi yamekuja Save the Children wanataka hivi, tukahisi tukaona hayo ni mambo ya wanawake. Ilikuwa kwenda kuingia darasani nilikuwa nahisi napoteza muda wangu kwenda kule. Unaweza ukakaa masaa 2 ukapoteza. Ilikuwa kweli nilikuwa nahisi ugumu.
Alihisi kama haya mambo ninomletea mimi ni mambo ya kigeni, si mambo ambayo yapo katika jamii yetu hasa, kwa sababu walio wengi katika jamii wanaangalia, je, mimi nililelewa vipi kwani na wazee wangu.
Nilipokwenda kule nikaelezea malezi yale, nikafahamishwa jinsi ya kulea na mtoto. Kwa kweli kwa sasa hivi nashukuru alhamdulillah, naingia masomoni na nimebadilika kwa sema kweli.
Kitu kimoja ambacho nimepata faraja sana baada ya kupatiwa mafunzo na hii taasisi ya Save the Children, kwanza Mzee Suleiman amekuwa ni mtu ambaye ana malezi ambayo yale ambayo yanatakiwa hasa, na labda kuna baadhi ya jamii katika sheria yangu wanaweza kumshangaa kwamba kitu gani ambacho kilimfanya akawa amebadilika, kwa sababu sasa hivi unaweza ukasikia, sijasikia sasa, yani sijasikia sasa kelele zile za bakora nini hivi sijasikia, na nilikuwa simuoni labda kukaa yeye na mtoto wake labda pembeni hivi wakaa kama wanaongea, kwa sababu yule mtoto mwenyewe alikuwa anamuogopa babake.
Kwa sasa hivi nipo karibu sana na mwanangu kwa sema ukweli, manake sasa hivi mwanangu akirudi skuli tunakaa ndani humu saa 12 tayari kashaingia ndani, tupo pamoja, namuelezea dunia nenda hivi. Mpaka sasa hivi nimemtafutia kama skuli kwenda kusoma usiku, anakwenda anasoma anarudi.
Kwa vile yeye alivyoyapata yale mafunzo yakamwingia, na sasa hivi ndo anawashawishi wenziwe kwa ile hali aliyoipata yeye, yale mafunzo aliyopata yeye.
Sasa hivi yeye ni mtu wa kushawishi watu wengine kutokana na elimu yake, kwa sababu amekubali na ameiona faida ya ile elimu aliyopewa.
Mapokeo yao kwa kweli tunashukuru mpaka sasa hivi wanapokea masuala mazuri, wanapokea. Wanahitaji watu wengi mpaka sasa hivi kusema kweli watu wengi wanataka, wanakuja wenyewe wanasema sasa sisi tunataka, sisi tunataka.